Ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel ya PinkLion. Upo na mie Miss Kidz na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikupe update inahusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Bwana, kuna watu wengi sana wametokwa na povu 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 povu. Ninavyosema povu, jamani, mnaelewa maana ya povu. Yani watu wanaongea mpaka mate unaona yanatoka toka, yani hiyo ndo povu hilo. Mtu anajikuta anajiropokesha, wanaongeongea ni kwa hasira, yani povu linamtoka hali ya kuwa yeye si mpangaji. Na ukimwona mtu anaongea hivyo, basi ujue amefeli katika mipango yake, alichokipanga yeye sicho, hali ya kuwa yeye si mpangaji. Basi mwisho siku tumeona watu wametoka na povu sana sana kuhusiana na mwanadada Zari kupewa ubalozi wa utalii Tanzania, wakati yeye ni Muuganda, ni mtu wa Uganda. Kitu hicho bwana kiliweza sana kuwakwaza watu wengi sana wa hapa Tanzania. Watu wengi waliweza kuongea maneno mengi sana, kwa nini Zari mara hivi? Lakini siku zote bwana unaambiwa wewe huna uwezo wa kufanya chochote, uwezo wako wewe ni mdomo tu. Na siku zote mtu ambaye anaongea ongea sana, basi ujue yeye anachokiweza ni mdomo tu, bali hawezi kufanya mapinduzi yoyote. Basi wewe utajiropokesha, utafanya nini, lakini mwisho wa siku unapokosea utaomba msamaha, kama ilivyotokea kwa yule mhusika wetu ambaye aliweza kuiomba msamaha nchi yake, maana alijikuta anajiropokesha. Mwisho wa siku uropokaji wake ulitaka kumweka katika sehemu mbaya na kujikuta anaomba msamaha. Basi ndo kama hivi ambavyo vitakuja kutokea, maana watu bado wanaendelea kutoa povu sana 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 kuhusiana na mwanadada Zari kupewa ubalozi wa utalii hapa Tanzania, hali ya kuwa yeye kama yeye kwake yeye ameona ni kitu kidogo, lakini watu wengi wamekuwa wakitokwa na mapovu, lakini pia wamekuwa wakiumiza vichwa sana. Kwa nini? Kwa nini jambo hilo litokee? Huyu Zari ni nani? Mambo mengi yameongelewa sana sana sana, lakini Zari bwana ameweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu Zari ana mambo yake mengi ambayo anafanya watu wanashangaza sana kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea. Hivyo hali halisi ndo kama hiyo. Zari kashapewa ubalozi, watu wanatoka na povu, watu wengine wanaumiza vichwa, wengine wanafanya hivi, ila watatoka na povu, wataumiza vichwa, lakini Zari ndo kashapewa ubalozi wa Tanzania wa utalii hapa Tanzania. Lakini pia mambo ndo kama hivyo, wewe ongea uongeavyo, lakini hali halisi ndo hiyo ya kwamba mwanadada Zari sasa hivi ni balozi wa hiari wa utalii. Hivyo wale wanaoumiza vichwa wazidi kuumia, wale wanaozidi kujiuliza uliza mara mbili mbili wazidi kujiuliza mara nne nne, ikiwezekana mpaka mara nane. Lakini hali halisi ndo kama hiyo, mwanadada Zari anazidi kuwashangaza watu sana sana sana, hasa Watanzania wale ambao wanamchukia. Siku zote unaambiwa kumchukia mtu ndo kwanza unazidi kumuongezea baraka, kwa sababu unapomchukia mtu bila sababu ni kama vile unamuonea, basi Mwenyezi Mungu huzidi kumfungulia milango ya riziki, milango ya upendo, milango ya nini, kila kitu, ili mambo yake yazidi kumnyokea. Na ndo kama tunavyoona Watanzania tupo wengi sana, Watanzania kuna mastaa wengi sana. Kwa nini Zari? Hicho ndo kitu ambacho wengi wanajiuliza. Basi ndo na nyie mjue ya kwamba kuna kitu ambacho Zari anacho na ndio maana ameweza kupewa nafasi hiyo au nyadhifa hiyo. Wewe kama wewe una maoni gani? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako ya PinkLion. Lakini mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel ya PinkLion. Upo na mie Miss Kidz na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikupe update inahusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Bwana, kuna watu wengi sana wametokwa na povu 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 povu. Ninavyosema povu, jamani, mnaelewa maana ya povu. Yani watu wanaongea mpaka mate unaona yanatoka toka, yani hiyo ndo povu hilo. Mtu anajikuta anajiropokesha, wanaongeongea ni kwa hasira, yani povu linamtoka hali ya kuwa yeye si mpangaji. Na ukimwona mtu anaongea hivyo, basi ujue amefeli katika mipango yake, alichokipanga yeye sicho, hali ya kuwa yeye si mpangaji. Basi mwisho siku tumeona watu wametoka na povu sana sana kuhusiana na mwanadada Zari kupewa ubalozi wa utalii Tanzania, wakati yeye ni Muuganda, ni mtu wa Uganda. Kitu hicho bwana kiliweza sana kuwakwaza watu wengi sana wa hapa Tanzania. Watu wengi waliweza kuongea maneno mengi sana, kwa nini Zari mara hivi? Lakini siku zote bwana unaambiwa wewe huna uwezo wa kufanya chochote, uwezo wako wewe ni mdomo tu. Na siku zote mtu ambaye anaongea ongea sana, basi ujue yeye anachokiweza ni mdomo tu, bali hawezi kufanya mapinduzi yoyote.
Basi wewe utajiropokesha, utafanya nini, lakini mwisho wa siku unapokosea utaomba msamaha, kama ilivyotokea kwa yule mhusika wetu ambaye aliweza kuiomba msamaha nchi yake, maana alijikuta anajiropokesha. Mwisho wa siku uropokaji wake ulitaka kumweka katika sehemu mbaya na kujikuta anaomba msamaha. Basi ndo kama hivi ambavyo vitakuja kutokea, maana watu bado wanaendelea kutoa povu sana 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 kuhusiana na mwanadada Zari kupewa ubalozi wa utalii hapa Tanzania, hali ya kuwa yeye kama yeye kwake yeye ameona ni kitu kidogo, lakini watu wengi wamekuwa wakitoka na mapovu, lakini pia wamekuwa wakiumiza vichwa sana. Kwa nini? Kwa nini jambo hilo litokee? Huyu Zari ni nani? Mambo mengi yameongelewa sana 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 sana, lakini Zari bwana ameweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu Zari ana mambo yake mengi ambayo anafanya watu wanashangaza sana kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea. Hivyo hali halisi ndo kama hiyo, Zari kashapewa ubalozi, watu wanatoka na povu, watu wengine wanaumiza vichwa, wengine wanafanya hivi, ila watatoka na povu, wataumiza vichwa, lakini Zari ndo kashapewa ubalozi wa Tanzania, wa utalii hapa Tanzania. Lakini pia mambo ndo kama hivyo, wewe ongea uongeavyo, lakini hali halisi ndo hiyo ya kwamba mwanadada Zari sasa hivi ni balozi wa hiari wa utalii. Hivyo wale wanaumiza vichwa wazidi kuumia, wale wanaozidi kujiuliza uliza mara mbili mbili wazidi kujiuliza mara nne nne, ikiwezekana mpaka mara nane. Lakini hali halisi ndo kama hiyo, mwanadada Zari anazidi kuwashangaza watu sana sana sana, hasa Watanzania wale ambao wanamchukia. Siku zote unaambiwa kumchukia mtu ndo kwanza unazidi kumuongezea baraka, kwa sababu unapomchukia mtu bila sababu ni kama vile unamuonea, basi Mwenyezi Mungu huzidi kumfungulia milango ya riziki, milango ya upendo, milango ya nini, kila kitu, ili mambo yake yazidi kumnyokea. Na ndo kama tunavyoona Watanzania tupo wengi sana, Watanzania kuna mastaa wengi sana. Kwa nini Zari? Hicho ndo kitu ambacho wengi wanajiuliza. Basi ndo na nyie mjue ya kwamba kuna kitu ambacho Zari anacho na ndio maana ameweza kupewa nafasi hiyo au nyadhifa hiyo. Wewe kama wewe una maoni gani? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako ya PinkLion, lakini pia bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo.